Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru Daniel. Nikipitia pitia maswali ya watazamaji wetu, kuna swali moja limeulizwa na Wigano Pasco, anasema nguvu ya umma ni ipi? Chama ni cha mtu mmoja. Unapenda kumwambia nini Wigano?
Naomba nimjibu Pasco falsafa hii, amini swali lake kwa wivu mkubwa kabisa. Kama akifanya tafiti iliyo huru, kama Pasco atafanya utafiti ulio huru, mimi sitaki kujua chama chake Pasco, ila kama atafanya tafiti iliyo huru ndani ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakipo chama cha siasa ambacho kina demokrasia pana ya ndani zaidi ya CHADEMA. Hakipo. Ndani ya nchi hii hakipo chama cha siasa chenye uhuru na demokrasia ya ndani ya kutosha zaidi ya CHADEMA. Nilisema huko awali, CHADEMA sisi tuna viongozi ambao wanapatikana kwa kuchaguliwa na wanachama kuanzia huko chini kwenye matawi na misingi. CHADEMA viongozi wake wanapatikana kwa nguvu ya umma, kwa wanachama kuamua. Na CHADEMA ndio chama peke yake ambacho mwenyekiti anachaguliwa, katibu mkuu, makamu wenyeviti wanachaguliwa, manaibu katibu wakuu wanachaguliwa, na viongozi wote wa mabaraza wanachaguliwa. Ni chama peke yake katika nchi hii. Ni tofauti kabisa kwenye swala la demokrasia ndani ya chama. Miaka yote CHADEMA vyeo vyote vinagombewa. Vinagombewa na watu wanapiga kura. Kwenye vyama vingine hilo jambo ni mwiko. Chama hiki ni chama cha kidemokrasia kwa jina na kwa vitendo. Na ningependa watu wajue kwamba sisi CHADEMA tunaamua kwamba nani awe kiongozi wetu. Utofauti wetu sisi na vyama vingine, sisi hatupangiwi nani awe kiongozi wetu. Yaani sisi hatuwezi kupangiwa na chama kingine kwamba safari hii mwenyekiti wenu wa chama awe fulani. Hapana. Sisi falsafa yetu ya nguvu ya umma inatupa mwelekeo na mwongozo wa kwamba sisi wanachama wa CHADEMA ndio tunatakiwa tupime na tuamue nani awe kiongozi wetu. Na kwa sasa tumeamua mwenyekiti wetu wa chama awe Mheshimiwa Freeman Mbowe, makamu wetu wa chama Zanzibar awe Mheshimiwa Isa Mohamed, makamu wetu wa chama Tanganyika awe Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, katibu mkuu wetu awe John John Mnyika, naibu katibu mkuu wetu Bara awe Singo Benson Masalamakali Kigaila, naibu katibu mkuu wetu Zanzibar awe Salum Mwalimu Juma. Hao ndio viongozi tumeamua sisi wanachama wa CHADEMA. Sasa weza kuna mtu anaumia, anateseka, atuvumilie kwa sababu sisi ndio waamuzi kwa mujibu wa falsafa yetu. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho ndani ya CHADEMA.
Wigano ametoa tena mfano wa hivi karibuni, anasema kwamba wabunge hivi karibuni wametoka bungeni kwa kauli ya mtu mmoja. Unamwambiaje?
Namwambia kwamba haipo taasisi ambayo haina nidhamu. Kwa hiyo mifumo ya CHADEMA ya kufanya maamuzi ipo kwenye katiba. Tamko la CHADEMA dhidi ya mapambano ya corona lilikuwa linatolewa na vikao vya chama kupitia wasemaji wake, aidha katibu mkuu wa chama, aidha mwenyekiti wa chama ambaye kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA ndio msemaji mkuu wa chama. Maamuzi ya wabunge kwenda karantini yalifanywa na chama na taarifa ikatolewa na chama. Kwa hiyo hakuna taasisi duniani ambayo inaweza isiwe na mfumo wa kuregulate nidhamu, haipo. Kwa hiyo CHADEMA ilifanya maamuzi ya kuambia wabunge waende karantini kitaasisi na hayakuwa maamuzi ya Freeman Mbowe. Freeman Mbowe mwenyewe ni sehemu ya wabunge, aliagizwa na chama. Chama ndio kilitoa ile tamko kwamba wabunge wote wa CHADEMA including Mheshimiwa Freeman Mbowe hawapaswi kuingia bungeni kwa siku 14 na wakae karantini. Kwa lile tamko lilitolewa na CHADEMA kwa wabunge wa CHADEMA. Wabunge wa CHADEMA ni pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA na katibu mkuu wa CHADEMA, wote ni wabunge wa CHADEMA. Kwa hiyo anayesema lilikuwa tamko la mtu mmoja anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba Freeman Mbowe ni katiba? Freeman Mbowe sio katiba. Freeman Mbowe ni kiongozi anayepewa mamlaka na katiba. Kwa hiyo unless wameamua kupotosha au hawaelewi vizuri misingi ya maamuzi ndani ya CHADEMA, na misingi ya maamuzi ndani ya CHADEMA ni kama hiyo niliyoisema.
Kuna swali lingine limeulizwa, tunasema kwamba tumeona kwa muda sasa mwenyekiti ni yule yule. Kama chama hakuna kiongozi yeyote mwenye sifa tofauti na Mbowe.
Kwanza, sio kweli kwamba toka chama kilipoanzishwa mwenyekiti ni yule yule. Hiyo tuweke vizuri, niweke very clear. Na nimsaidie huyo ndugu yangu. CHADEMA imeanzishwa mwaka 92. Imeanzishwa mwaka 92. Mpaka sasa ina miaka 28. Ndani ya miaka 28 tayari ina wenyeviti wastaafu wanne. Tumeelewana? Toka mwaka 92 tayari ina wenyeviti wastaafu amini watatu. Chama cha Mapinduzi kina wenyeviti toka kimeanzishwa na kina miaka 58 madarakani. Miaka 58 ya CCM wana wenyeviti watano. Yaani CCM iko madarakani miaka 58, ina wenyeviti wa chama watano. CHADEMA imetoka imeanzishwa ina miaka 28, ina wenyeviti wa chama watatu. Ukitafuta lesho, chama ambacho kimeongozwa na wenyeviti wengi kwa muda mfupi ni CHADEMA, sio CCM. Kwa hiyo hao watu wanaopotosha, it's either hawaijui historia ya nchi au ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo au ya CCM. Na niwaambie watu kwamba Mbowe ameingia mara ya kwanza kama mwenyekiti wa CHADEMA mwaka 2004. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA hakikuasisiwa mwaka 2004 na mara zote amekuwa akichaguliwa. Kwa hiyo hilo tuweke vizuri kabisa kwamba, na hii kwa kujiamini kabisa na kwa confidence ya kutosha, niseme wazi kabisa hakuna chama ndani ya nchi hii ambacho kina demokrasia pana zaidi ya CHADEMA.
Nashukuru Dani. Hakuna maswali zaidi kuhusu mada yetu ya leo. Labda tugusie vitu kadhaa ambavyo vimetokea hivi karibuni. Ukiwa kama mwanachama, unazungumziaje kuhusu taarifa ya baadhi ya viongozi wa chama kutakiwa TAKUKURU kuhusu matumizi ya fedha za chama? Karibu sana.
Kwa ufupi ni kwamba najua TAKUKURU inaendeshwa na sheria. Najua TAKUKURU inaendeshwa kwa sheria. Na najua nchi yetu inaongozwa kwa sheria. Na ningependa kusema kabisa siwaingilii TAKUKURU katika shughuli zao. Naheshimu sana, mimi ni muumini wa sheria na utawala bora. Naheshimu sana mamlaka yao ya kisheria. Lakini lazima niseme kama mwananchi wa nchi hii, lazima niseme maoni yangu juu ya jambo hili. Sheria ya vyama vya siasa inakitaka chama cha siasa, kila chama kikaguliwe na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye ni CAG, Controller and Auditor General, ambaye ni mteule wa rais na anaapishwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huyu mtu ni jicho la bunge. Sasa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.